Karibu katika kipindi cha Hot Seat. Kipindi cha Hot Seat ni kipindi ambacho kinajadili masuala ambayo ni moto katika jamii, masuala ambayo yanagusa mioyo ya wananchi wa Tanzania, na tofauti na vipindi vingine, kipindi cha Hot Seat kinajadili moja kwa moja bila ya kuzunguka zunguka katika jinsi ya kujadili tatizo lenyewe, na lengo letu tupate tija. Na leo hii ndani ya studio niko na mwanamuziki mkali, yani mwanamuziki ni mwimbaji, ni mchezaji mzuri sana na ana bonge la pesa anatengeneza. Karibu sana Almasi.
Asante sana, asante sana.
Yani wewe unatengeneza hela mbaya sana. Yani kwa nini milioni 10 show moja? Unafanya nini?
Unajua kwa sasa hivi hata ukiangalia katika blogs kubwa kubwa kwenye mitandao nini, utakuta nimetupia picha zangu. Nimetoka hoteli nini, nilikuwa na mtoto tulikuwa tunakula pale kati. Sasa mi unajua natamani sana kuwa mnene. Unajua hata Rick Ross alivyokuja Bongo mimi nilimind sana. Ndio maana sasa hivi napiga show kali, hela ndefu ili nipate kula msosi mkali sia.
Ah, sawa. Unene haujaanza sasa hivi lakini taratibu maki midomo imeshaanza unene. Nilikuwa nazungumza hivi upande wa kutumia nguvu za ajabu katika kuendeleza fani yako, aka ndele, ramli, juju na vitu kama hivyo. Unatumia?
Kiukweli tukizungumzia ndele, ndele ni kitu ambacho kipo. Na kama kipo ila mimi sikifanyi kwa sababu mimi natumia muda mwingi sana kutengeneza mashairi. Na namshukuru sana mamangu kwa sababu mamangu upo bega kwa bega na mimi, ananiambia bwana fanya hivi hiki usifanye, fanya hiki hiki usifanye. So namkubali sana mamangu. Pia nawashukuru sana wacheza show wangu kwa sababu wananipa support hapa na pale. Tukiwa tizi wananiambia kaka fanya hivi fanya hivi. Nawashukuru sana sana sana.
Sasa Bwana Almasi, unasemaje kuhusu hawa wanafunzi kama wewe, yani umri kama wa kwako kidogo, ambao wamefeli mitihani ya form 4, unawaambia vipi?
Kiukweli ukizungumzia masuala ya elimu, kila mtu inabidi asimame katika nafasi yake. Mwanafunzi, mwalimu, mzazi na serikali pia. Yaani mafanikio yanaanza kwako wewe. Changes ni wewe. Hata wewe unaweza ukamake zaidi, ukawa na ukapiga show kali, ukawa na hela nzuri kuliko hata mimi pia. Kwa sababu nilijiamini mimi ndio maana nikawa hapa. Na wewe jiamini. Na imani utatusua.
Kwa hiyo pesa zote wewe, kucheza wewe, yani tungi wewe, mpaka wanawake wazuri. Yule cha ubaya yuko wapi siku hizi yule Sapatu? Bado mnadu?
Kaka, unajua kama nilivyokuambia mwanzo, mi ni msiri sana kwenye mambo yangu. Kwa maana inaweza ikawa kweli au si kweli, ila ngoja tuone.
Wanadu tu. Hiyo jibu hiyo ya mwisho. Asante sana Almasi. Naomba utuache na burudani kama ilivyo kawaida ya Hot Seat. Tupe burudani kali, lakini katika muziki kidogo ambao haujazoea pengine.